Alafu kuna tamaduni zetu. Ukimwangalia mtoto wa kiume hapo zamani ilikuwa kwamba mtoto wa kiume anachukuliwa kama bwana ndio wa kujenga jamii. Sasa yeye hataki kuondoka, akasema kwamba aondoke aende, anataka awe nyumbani. Na ilikuwa zamani kwamba kabla yeye hajachumbia wanakuwa watu wa jamii, wazee ndio watakwenda kutembea tembea, wajue huyu mwanatu atamuoa nani, atachumbia familia gani. Unaona? Sasa suala la kuchumbia lilikuwa ni suala la jamii kabla ndoa haijatoka katika jamii ikawa ni ya mtu binafsi. Maanake umagharibi ama elimu tuliyoipata inafanya ndoa ama kuchumbia kuchumbiana kunakuwa ni kitu cha binafsi, kwamba mimi babu najitokeza kimasomaso na kwenda nachumbia mwenyewe kama ninavyotaka. Lakini hapo awali ilikuwa kwamba jamii inaangalia anachumbia wapi, anachumbia kwa kina Abdalla, anachumbia kwa kina wao ni kina nani, wana desturi gani, wana mila. Kwa hivyo ilikuwa ni vema kwamba wewe unakaa kwenu tu zamani, alafu utaambiwa bwana, tumeona jamii fulani pale kwamba yafaa wewe uweze kutoa mtoto katika ile jamii, uoe wale ama uolewe huko. Wewe yalikuwa hivyo. Sasa elimu tumeipata naye imesema bana, kuna ubinafsi kwamba wewe ukiwa bado unaishi kwenu na unachumbiwa kwa kwenu, basi wewe si mwanaume. Kwa sababu wanasema wewe si mwanaume bwana, yataka uwe umetoka nje, umejitegemea, unafanya kazi, pengine kama ni biashara kama alivyosema mama, basi ndio tujue kwamba huyu mwanaume haswa sasa anatosha kufanya namna gani, kuoa. Sasa imekuwa kwamba kuna ubinafsi umeingia katika ile kuchumbiana na kuna jamii inajitoa. Sasa kitu kinabaki kwamba kuchumbiana ni kwa mtu binafsi. Lakini mimi sioni kama kuna ubaya mtu akichumbia kama bado yuko kwao. Maanake kuna wazazi hata sasa wangependa kujua kamche nani mwanetu anamchumbia, lakini mbona haji? Uende wakuoneone, kuangalia dadisi dadisi namna gani, na wajue wewe uko namna gani, unafaa ufai, unatosha mboga utoshi. Hilo ndio jambo lipo. Kwa hivyo mimi sioni kama kuna ubaya, pengine kama kuna ubaya ikiwa kwamba umekuwa sasa mommy's boy ama daddy's boy, kwamba wewe ni wale wa kuelekezwa kwamba mtoto wetu tunampamba pamba alafu hivyo. Lakini sioni kama kuna tatizo ukichumbia kama bado upo kwenu, maadamu kuna mpangilio mzuri wa kwamba unapochumbia ukioa mambo yako yatakuwa namna gani. Hivyo ndivyo mimi naliona.